Taarifa hiyo inatukamilishia habari za michezo za kitaifa, na kwa upande wa kimataifa ni kwamba kundi kubwa la mashabiki wa Ureno limeendelea kusherekea baada ya timu yao ya taifa kuifunga Ufaransa katika michuano ya EURO 2016 mjini Paris. Ureno ilishinda bao 1-0 katika muda wa nyongeza na kuacha mashabiki wa Ufaransa katika hali ya simanzi ndani ya dimba la Stade de France, huku mitaa ya Lisbon ikirindima kwa shangwe kubwa. Ureno ilicheza karibia muda wote bila huduma ya nyota wake Cristiano Ronaldo aliyeumia na kutolewa nje dakika 25 ya mchezo huo na baadaye kurejea na kulinyanyua kombe hilo kubwa, na hii ni kwa mara ya kwanza kwa Ureno kushinda taji kubwa. Naam, kwa upande wa Sudani Kusini ni kwamba maafisa wawili wa timu ya Atlabara ya Sudani Kusini wameuawa katika machafuko yaliyotikisa mji mkuu wa Juba kuanzia Alhamisi juma lililopita. Shirikisho la soka la Sudani Kusini limetangaza kuwa maafisa wawili wakuu wa mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ya Sudani Kusini walipigwa risasi na watu wasiojulikana. William Batista na Leko Nelson walipigwa risasi usiku wa kuamkia Jumamosi, kauli ambayo wameitoa, kumradhi, nitarudia. William Batista na Leko Nelson walipigwa risasi usiku wa kuamkia Jumamosi, kauli ambayo wameitoa mkuu wa SFA Chabo Gok. Batista alikuwa katibu wa klabu hiyo huku Nelson akihudumia kama meneja wa klabu hiyo. Mapigano yamekuwa yakiendelea kwa siku kadhaa kati ya wanajeshi watiifu wa Rais Salva Kiir na majeshi matiifu kwa makamu wa Rais Riek Machar. Licha ya kutia sahihi ya makubaliano ya amani, wafuasi wa viongozi hao wawili bado hawajafikiana na tayari vituo vya Umoja wa Mataifa pamoja na maeneo ya raia pia vimeshambuliwa, jambo ambalo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa huenda likasema huenda likawa uhalifu wa kivita. Mtazamaji wa Channel 10, na huu ndo mwisho wa habari za michezo. Tunapumzika kabla ya kurejea kwa Ezekiel Mombopo kwa ajili ya kuhitimisha taarifa ya habari.